Shurutu qabuli al-amali, masharti ya kukubaliwa amali. Sharti la kwanza wanalosema wanachuoni alislamu, kwa maana kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni sharti kubwa katika sharti ambayo mtu akiikosa sharti hili basi ibada yake yote kwa ujumla haikubaliwi. Anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wa wale ambao waliomkufuru Mola wao. Amaluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, matendo yao ni kama mfano wa majivu ambayo yamewekwa sehemu, ukapita upepo mkali wenye baridi kali ukaondoa majivu yale. Anasema la yakdiruna mimma kasabu ala shay, hawawezi kupata chochote wala kufikia chochote wale waliokufuru katika thawabu ya matendo ambao walioyafanya. Dhalika huwa dhalalul ba'id, na huo ndio upotevu wa mbali kabisa. Hii inaonyesha hatari ya ukafiri. Maana yake anaweza kujikuta kesho yaumul qiyama anahitaji thawabu, anahitaji msaada wa matendo aliyoyatenda, lakini kwa sababu hakuwa na msingi ulionyooka, zile amali zake haziwezi kumsaidia lolote. Sharti la pili ambalo linatugusa moja kwa moja, ambao wanasema wanachuoni ni almutabaa, kwa maana ya kwamba ni kufata katika amali ambayo unaoifanya iwe ina vigezo ambavyo vinavyozingatiwa, kwa maana liwe katika misingi ya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, yeyote atakayezua jambo akaingiza katika dini yetu hii, fahuwa raddun, itarejeshwa kwa yule aliyeifanya, kwa sababu haina misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameelekeza. Hii ni hatari kubwa ambao wengi tumeingia katika hili. Na sharti la tatu ambao ni ikhlas, ambao ni kutakasa ibada ile kuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba hakika si vinginevyo matendo yote yatazingatiwa kutokana na nia aliyoiweka mtu. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atakuwa na malipo ya kile alichokinuia, na nia inakuwa ni ndani. Na hii inaonyesha kwamba matendo tunayoyafanya lazima yawe yana vigezo, yawe na vigezo vya msingi, ikiwemo kuwa na ikhlas. Na hili watu wengi pia wanaanguka katika hili. Fa kullu amalin la yakunu khalisan wa ala shari'ati almardiyya fahuwa batilun, kwamba kila amali ambayo itakuwa haina ikhlas, matendo hayo yanakuwa ni batili. Hebu tuangalie amali ambayo inafanywa ni amali imekamilisha masharti haya, na kama haina masharti haya, amali hiyo weka pembeni, unapoteza muda na utaulizwa kwa muda ulioupoteza.